Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Chocolate au Mrs Chocolate. Behind nikiwa na Chance Kivuruga. Subscribe, like na comment utakuwa umeua zaidi. Inakuaje?
Poa.
Mzima?
Niko sawa.
Mishe vipi?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu, tunapambana na hali zetu.
Chocolate kama Chocolate.
Yeah.
Vipi kazi zinasemaje?
Ah, taratibu taratibu.
Taratibu taratibu. Okay. Nyumbani wanaendeleaje?
Nyumbani wako vizuri. Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Mama jambo?
Mzima kabisa.
Asharudi kutoka Kigoma?
Yeah, yupo.
Oh, sio. Vipi, siku hizi ulikuwa location. Na ulivyokuwa location, kuna kazi yako ambayo sasa hivi haujiposti. Hivi nia na mazumuni ni kwa nini hujaiposti kazi yako na watu walitarajia kwamba hivi karibuni tu tutapata kionjo kutoka kwa Chocolate?
Nazingua tu mimi, lakini na imani hivi karibuni itapostiwa.
Au sio? Au ni swala la kimanagement au wewe mwenyewe?
Sio swala la management, mimi ndo ninayemsumbua management. Yeah.
Na kwa nini ucheze na mshahara na kazi pia?
Yaani hata sielewi mimi sijui nataka nini, lakini ni hivyo.
Okay.
Hivi karibuni tu nitaiachia. Sema kuna vitu vinanibana sana.
Okay. Long time sana Chocolate ni mtu ambaye alikuwa anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, kila tukio unamuona Chocolate, lakini sasa hivi amepoa kiasi fulani na yuko kimya. Hivi sababu ni nini zaidi?
Sina sababu, maamuzi tu. Sema jambo lingine, sitaki kushirikishwa kwenye jambo la mtu yoyote.
Hutaki kushirikishwa kwenye jambo la mtu yoyote.
Yeah, kwa sababu mara nyingi ilikuwa ni mtu sijui wamefafanyeje huko, sijui imekuweje.
Okay.
Sasa vitu kama hivyo mimi sivitaki yani.
Okay.
Mtu kafanya ya kwake huko tena mje mniulize mimi si hivi unaonaje? Sasa maswali kama hayo mimi siyataki.
Okay.
Cause kama kuna nanili, kuna exclusive, mje mniulize mambo yangu mwenyewe ni ya banange, mimi ndo mje mniulize, lakini sio maswala ya mtu, sitaki.
Kwa hiyo tukuulize mambo yako binafsi.
Yaani mambo yangu binafsi hapo mtakuwa mmetisha sana. Lakini maswala mje mniulize maisha ya mtu mwingine.
Au sio?
Fulani hivi katoa mimba, sio kafanyeje, he utasemaje? Ah, sasa nitasemaje katoa mimba nilikuwepo. Vitu kama hivyo ndo sitaki, ndo maana mara nyingi sijui nani nini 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 mambo mengi huko, sitaki.
Umezungumzia kwamba mambo yako ndo unaweza kutujibu vizuri. Na siku hizi tunamwona Chocolate kama mabadiliko fulani, kama uchovu uchovu, au ni ujauzito ndo unamweka uchovu?
Wewe. Ah, niko sawa.
Umesema tuzungumzie wewe mambo yako binafsi. Kwa hiyo ujauzito ndo umekuweka uwe mchovu?
Mimi jamani mniache. Inatokana tu, si unajua mudi. Mtu anaweza akawa na mudi, kesho anakuwa na mudi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mudi ya sasa hivi kwa upande wangu sio nzuri, labda naumwa.
Au sio?
Eh.
Labda
Naumwa.
unaumwa.
Eh.
Mtoto anatikisika tikisika ndio maana nakuweka uchovu mpaka unaumwa.
Alex, hebu jitulize.
Najitulizaje? Si mimi uliniambia kwamba mambo yako binafsi, na sisi tunajua taarifa fasaha kabisa.
Ah.
Chocolate ni mtu ambaye ni mama kijacho, ndivyo watu wanajua na ndivyo watu wanadadisi na kuongelea. Lisemwalo lipo, kama alipo
Basi walisubiri lije.
litachukuliwa pikipiki afu linasafirishwa lije.
Ah, msubirieni lije.
Au sio? Hivi taarifa fasaha kabisa kuhusiana na ujauzito wako, watu wanadadisi sana. Unaweza kuambia kitu gani watu wa Ga Power wajue kwamba kuna ukweli gani kuhusiana na ujauzito, Chocolate na ujauzito au vipi? Maana inadadisiwa sana, kwa hiyo watazamaji wanatamani wajue na wajue ukweli zaidi kutoka kwa Chocolate.
Ah, ukweli gani? Unajua masuala ya nanili ya ujauzito wa gani na nini? Waga ni kitu ambacho ni kama fumbo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kulifumbua fumbo ambalo limefumbwa.
Okay.
Unajua wanasemaga siku zote lisemwalo lipo, kama lipo linakuja, kama lipo linaonekana. Kwa hiyo sio swala la mimi nikae nijieleze sana kwa watu.
Okay. Au sio?
Kama yupo mtoto humo tumboni nitazaa jamani, na ataonekana. Na kama hayupo insha Allah, na kama yupo atakuwepo hivyo yani.
Okay. Au sio? Na unahisi kwa nini watu wanakuwa na kuhisisi hivyo? Kwa nini yani?
Mimi sijui naonekanaje, sijui ndo iko wapi, hata sielewi. Lakini sitaki nije nionekane mtu mbaya ama nije sitaki nionekane mtu mbaya.
Au sio? Ama
Kilichopo kipo kinaonekana, kisichopo hakionekanagi.
Like vitu kama hivyo.
Au sio?
Kwa hiyo sema napenda kwa sababu kama wakionyesha support ya kunifuatilia kiasi chote hicho, ina maana hata siku Mwenyezi Mungu anajalia kweli inakuwemo na ninazaa mtoto, ina maana support itakuwa kubwa.
Okay. Okay.
Siku najifungua eti.
Tutakuja kunywa masoda na ubwabwa.
Jamani.
Siku zote anasemaga kwamba mtu mkubwa ambiwi kitu fulani tu na anabidi aelewe kwa kutazama tu. Macho ya wakubwa analenga chocolate nini ambacho kwa siku hizi mtoto yuko hivi siku hizi hapana.
Jamani ndo wanisapoti sasa. Hiyo sherehe yangu ya ni sherehe gani? Wanasemaga binadamu ana sherehe ngapi?
Ana sherehe tatu.
Mimi nina sherehe sio ya kufa, ya kufa hapana. Mimi nataka sherehe ambayo tutakuwepo wote tunasherehekea.
Tutakuwepo huko.
Yeah. So wanasemaga ya kuzaliwa na nini tena?
Basi sherehe zile tatu nazijua: kuzaliwa.
Kufanyeje tena sijui na kufanyeje, nimeshasahau. Kwa hivyo jamani, napenda kwa jinsi wanavyonifuatilia hivyo hivyo jamani, labda na siku tunazaa like, unajua mimi ni mwanamke.
Au sio? Au sio?
Siku najifunza.
Lazima uwe na mwili nini?
Lazima niwe na mwili na hapana bwana wewe nini?
Ndio una uhitaji.
Kwa hivyo yani, tushiriki kwa wingi.
Au sio? Ya, au sio?
Sema sijui kama wali utawatosha watu. Hao wote watu mashabiki wa Gapagi walivyokuwa wengi hivyo. Nitaweza kuwalisha kweli?
Na Marekani pia atakuja huko.
Wote watakuja waje wale wali wangu. Haya haina shida.
Yeah.
Watakula kile kitakachopatikana kama Mungu akisaidiaga.
Indirectly tuingie kwenye pointi ambalo lipo sasa hivi na linadadisiwa sana kitaani mpaka nchini United States of America, Marekani. Ni janga kubwa ambalo linawakuta vijana kwa wiki moja unakuta vijana misiba inakuwa ni mingi sana na inakuwa tu ni vijana ambao wanakufa tena wanaume. Hivyo unahisi kwa nini na lipi? Maana yanazungumziwa mengi, lakini wewe kama Chocolate, kipi ambacho unaona picha yake hapo inakupa picha gani?
Du. Unajua nini jamani? Kidogo kwenye kuimani imani zetu natakiwa tumwamini na Mungu.
Ndio.
Kwa sababu hata mchawi pia anapotaka kumuua mtu waga anamshirikisha Mungu.
Ndio.
Na licha ya kuwa tuna machungu, tuna majonzi kutokana na matukio yanayotokea, katika yote kabla ya kuamua ndani ya mioyo yetu, jamani, tujaribu kumkabidhi na Mungu.
Ndio.
Kwa sababu kila jambo huwa linawezekana kwa mapenzi yake. Ni jambo ambalo linasumbua ndio, na kwa upande wangu na mimi liliniuma kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Lakini tujue kwamba Ulaya sio mbinguni.
Ndio.
Maisha ya Ulaya, utofauti tulionao sisi watu wa huku na Ulaya ni naweza nikasema ni swala la kuendelea. Maendeleo ni makubwa Ulaya tofauti na sisi nchi zetu za kimaskini.
Okay.
Kwa hiyo hata kama wako kwenye maisha mazuri, lakini kifo pia kipo. Malaika wa Mungu wapo kule, Mungu yupo huku, yupo kule. Unaona, na kile ambacho anachokihitaji yeye popote pale kinakuwa.
Ndio.
Kwa hiyo swala la mtu kufa ni swala ambalo linahusishwa na Mungu kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Japo binadamu watataka, lakini muamuzi wa mwisho ni Mungu.
Okay.
Nitake mimi vile nitakavyokuwa namuomba Mungu, mimi imani yangu ile nitakayomuomba nayo ndio itakaonifanya mimi kile ninachokihitaji kifanikiwe.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, mimi hata sijui niongee nini kiukweli. Japo ni swala ambalo kidogo ni gumu sana, lakini embu kila kitu tumkabidhi Mungu.
Okay. Na kwa sasa hivi imefikia hatua fulani mpaka vijana wa United States of America wamepaniki mpaka wana dadisi sana kwamba wanataka kujichangachanga ili waagize mtu ambaye ataweza kawapostia unga ule, si unajua unga tena nini, sumu, kwa sababu ya wazee, wakisema kwamba wazee wanaua vijana sana, na ni kwa nini? Na vijana ndo taifa la kesho, na vijana ndo msingi wa baadaye, na inakuwaje hapo? Wewe unahisi kwa nini mpaka vijana wamekuwa very trouble kwa sababu ya kuona vifo vya wenzao vinavyozidi siku baada ya siku? Unawashawishi vipi na unawashauri vipi vijana ambao wanataka kuchukua jukumu kama hilo zito?
Jamani, kwanza wa calm down. Umeona? Ni kweli sisi wote ni vijana na linauma kwa wote. Hata kwangu mimi pia lilinigusa.
Okay.
Japo nakumbuka mwanzoni kuna watu ambao wanafikiriaga mtu akiwa Ulaya hawezi kufa.
Ndio.
Lakini kifo kipo popote pale. Na isitoshe kwenye swala la la kishirikina huwa halina ushahidi. Sawa. Japo sasa hivi dunia sasa hivi ni ya kiutandawazi, kila kitu kinafahamika. Na isitoshe pia uchawi sio kwa wazee tu. Uchawi sio kwa wazee, uchawi upo mpaka kwa vijana. Like hata mimi naweza nikawa mchawi. Kwa sababu ni kitu ambacho ni siri, ni ulimwengu wa giza. Kwa ulimwengu wa giza nuru waga haipo. Kwa hicho kitu jamani, kwa mimi mwenyewe wajaribu kukiangalia mara mbili mara tatu, kwa sababu hata na mimi pia inaniumiza, sio vizuri, kwa sababu vijana ambao mimi mwenyewe tunaviona kwenye mitandao, japo walio wengi siwafahamu, ila ninaweza nikawaita ndugu zangu kwa sababu na mimi ni mbembe vile vile.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo swala la wenyewe sijui waagize sumu waanze kuwaua wazee, jamani.
Tena utakuwa unapita mtaa kwa mtaa, yaani hata kama ni baba yake wanafyeka, kwa sababu wazee wameanza kuonesha makucha mabaya.
Hapana, unajua kuna kitu kingine. Kuna ile sasa hivi kuna mfumo wa visasi. Hilo pia likumbukwe. Kuna watu ambao wamekaa hapa kwetu wanasema mimi nikienda Ulaya aliyeniuia mtoto wangu mimi nitamuua. Hebu hiyo pia ikumbukwe. Like kama mimi, hata mimi pia naweza nikasema nina kisasi moyoni.
Okay.
Baba yangu na mimi alikufaga. Na alikufaga kwenye mazingira ambayo ni ya kutatanisha.
Okay.
Mazingira ambayo sisi hamwezi mkanifuata hapa mkaniuliza hivi kaburi lake liko wapi na nikasema lilipo. Baba yangu alikufa, sijui walimzika wapi, sijui walimtupa, sijui walimpelekaga wapi, sijui. Nilililia mtu ambaye sijui alienda wapi, kiasi cha kwamba kama alisafiri akaondoka. I imagine na mimi hicho kitu mpaka leo hakijatoka na kiko moyoni. Kwa sababu na wadogo zangu wananifuata nyuma. Kila mtu akikua lazima aulizie historia ya kwao. Na mimi ndo mkubwa. Mimi ndo nitaulizwa hivi dada, baba ilikuweje? Ilikuweje? Haya, mimi kwa picha kama hiyo mimi nitawaelezea baba alikufa alifiaga wapi? Alizikwagwa wapi? Kuna watu wanatoka Maulaya wanakuja kujenga makaburi ya baba zao huku, lakini mimi nitaenda kujenga wapi? Kwa hiyo labda na mimi naweza kusema na mimi hicho kitu kimefanyaje? Kimebaki moyoni. Huu ni mfano unajitolea mwenyewe ulio hai. Ndio sawa sawa na watu wengine kwenye mioyo yao humu tunavyotembea. Tusione tunatembea kwa wingi tu kwa watu wengi, lakini watu wanatembea hapa kwetu, kila mtu kifua chake kimebeba vitu kiasi cha kwamba hakuna ambaye anaweza akajua. Umeona? Kuna yule mtu ameweka kisa chake cha kutoka 2000 wapi 2000 na ngapi huko 96 kakiweka moyoni, fulani aliniuia mtoto wangu, nikienda Ulaya na maana Ulaya ndo shamba la kuvuna kama una nguvu. Umeona? Mimi nikienda Ulaya nitaua fulani, na nikimkosa fulani nitachukua hata familia yake.
Okay.
Unaona? Hicho kitu waga kipo. Ndio ile sasa akija sasa. Aliua mzee Ayubu, ndo aliua Anampiga mzee Ayubu. Kinamkosa mzee Ayubu, si mchawi. Kajizindika, kajifanyeje, ukimtafuta sijui kwenye vibuyu huko haonekani. Aha. Sasa kwa sababu nimemkosa mzee Ayubu, ili mradi nimuumize, ngoja kwanza nipige kwanza na huko kwenye familia yake.
Achukue vifaranga vile ambavyo havijazindikwa.
Ha. Aha. Ndo unajikuta anaachia huko. Akishaachia huko mwenye kichwa chepesi kinamkuta.
Kinamkuta.
Ambaye kichwa kigumu kinamkosa hivyo. Kwa hiyo jamani, mwe mnaangalia. Embu angalia kwanza na historia ya yule marehemu yule alokufa, kwao kulitokeaga nini?
Okay.
Kwa sababu hiyo kitu italeta vurugu, italeta kelele, utaenda kuuana huko tena kuliko kusovu tatizo.
Okay.
Mwisho wa siku tena tatizo linakuja kwa linakuwa tatizo juu ya baba yake na tatizo mwingine.
Unaenda kuliongeza na babu yake tatizo.
Na babu yake na tatizo. Kwa hiyo hicho kitu jamani, wao wanaangalia huyu ndugu yetu amekufa, labda Drogba kama Drogba ya yule mchekeshaji amefariki hivi, kwao wana historia gani au kulitokeaga nini kipindi cha nyuma?
Drogba. Okay.
Umeona? Hawezi mkajua hivyo vitu. Umeona? Kwa hiyo kwenye hayo maamuzi, kufanya hayo maamuzi waangalie sana kabla ya kufanya hayo maamuzi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikapelekea swala kama hilo linajitokeza.
Okay.
Ya, kwa mimi naweza nikawashauri hivyo jamani. Licha ya kuwa tunaumia kutokana na kile kinachotokea, lakini ujue kule pale nyie nao kwa hamko mbinguni. Kifo kipo, kama jinsi tuna watu wanapokufa kufa humu bodaboda si walikufa wengi, walikufa, mbona wenyewe hawajaandamana? Tuseme ni wenyewe ni sumu.
Ama na wenyewe walifanyiwa nini?
Okay.
Kwa hiyo vifo vipo popote, wachei wakiamua kuchuma wanachuma popote.
Okay.
Kama umu tunapiga kelele hapo, mama wenye mimba wanakufa sana. Jamani watoto wachanga mahospitali wanakufa sana. Jamani watu wanafanya sana ajali kambini. Ndio sawa sawa na wenyewe hata huko. Hichi ni kipindi cha vijana, kesho utasikia ni wazee, kesho kutwa utasikia ni watoto. Na nyie jamani mna mili. Yaani wanaotufanyia huko na nyie wanawafanyeni na huko. Sasa mkianza ati nyie mfanye huko. Aya, na sisi nao tufanye nini sasa na mabodaboda tu waliokufa tulizika watu watatu watatu kwa siku.
Ndio.
Wakina nani, wakina nani wote tuliua, wakina Sosi wote walikufa, wote tukazika.
Sosi, Sanjika, mabodaboda wale wengine.
Na sisi nao huko tufanye nini?
Okay.
Kwa hiyo jamani, mkae tu chini vijana, mjaribu kuanza kutuliza moyo. Linauma kwa wote, linauma kwa wote kwa sababu hawajawa na watoto wengine, wengine hawajaoa, wengine hawajajua ugumu wa maisha ni nini. Ni kweli vinauma. Lakini hata na umu pia ndio jinsi vilivyo. Wafanyeni maamuzi, mmetulia. Kama na nyie mtaenda kwenye vibuyu, nendeni kwenye vibuyu muangalie jamani huyu mtu mkajue tatizo ni nini, maana sasa hivi kila kitu kinawezekana.
Naenda kwa kibuyu.
Wende tu kwenye kibuyu.
Ukiwa na uwezo wako tu.
Wenyewe si watu wa Marekani, sisi huko hatuna hela, ndio maana wakina Sosi walikufa tulikosa kuwasemea, hatuna hela. Maisha ni magumu, tunawategemea wenyewe. Sasa na wenyewe pia vile walivyokuwa na nguvu ile ya kufanya hivyo, waende basi kwenye vibuyu wakaangalie kwa kwenye vibuyu watafanyeje. Basi.
Inakuwa ni hivyo. Na kuna ile ambayo inadadisiwa kwamba sasa hivi kingine ambacho kinasababisha vijana hadi wafikie huko. Wewe unajikuta kijana alitoka safari yake ya kwenda United States of America. Labda akamkopa mzee fulani hela ambaye ana uwezo wake, akampa kwa roho moja au kiroho safi. Lakini otherwise ameenda kufanya miaka miwili mitatu, akimdai hela yake anamwambia, oh mzee, sijaanza kazi, sijafanya kazi. Ni kama vile anamzungusha kama utapeli fulani. Hiyo ni comment ambayo nilisikia kwa mzee fulani, lakini ndivyo inasababisha vijana wengine au watu wengine Marekani kupata na vifo vya ghafla. Kwa sababu ya nini? Umechukua kitu changu, alafu umekuja kwa wema, afu unataka kunirudishia kitu changu kwa ukorofi. Aniongee sana, nifanye vitu vingi. Kwa hicho nacho vijana wajiangalie. Wewe kama Chocolate unawaambiaje watu kama hao ambao wapo huku kwetu? Ili swali linalenga huku kwetu na United States of America, kwa sababu sisi wote tuko kwenye traveling ya kwenda huko United States of America, na watu wengine wanaenda sehemu ili kutokomeza utapeli kwa vijana na vifo vya haraka. Wewe kama Chocolate unawashauri nini?
Da, kwanza hicho pia ambacho amekiongea ni neno kubwa.
Okay.
Kwa sababu kuna ule mtu umeitafuta hela yako, au wengine wameweka hilo swala la kuwa wanakopeshana hela kama ndo biashara yake ama ndo kazi ya kumuingizia na familia. Yaani kiukweli hilo jambo ni jambo kubwa. Na ndio maana pia nasema katika hao waliofanya maamuzi ya kunanilii ya kutaka sio kununua sumu, kabla ya kuamua hayo maamuzi natakiwa wajaribu kuchunguza kwa kina.
Okay.
Umeona, hiyo pia itawasaidia.
Yes.
Kwanza swala kama hilo, maana mimi mwenyewe kuna katika siku hizi zilizopita kuna rafiki yangu alikuwa anahitaji pesa. Umeona, lakini ambaye nilikuwa namfahamu anazitoa alikataa, hawezi kumpa mtu ambaye anaenda Marekani hela yake. Bora ampe mfanyabiashara humo humo ili mradi wakamatane wafungane humo humo. Nilishindwa kujiuliza kupata jibu kwa nini inakuwa hivyo wakati asilimia kubwa wanaokopwa hizo hela ni watu wa Ulaya. Nilishindwa kuelewa. Jamani, mwache kuwa mnadhulumu pesa za watu. Pole, pole. Jamani, mwache kudhulumu pesa za watu. Nyinyi wenyewe maisha tuliokuwa nayo humu mnayaona. Jinsi watu wanavyohangaika kwenye hili tope na hili vumbi, jamani nyinyi wenyewe mnaona. Sisi wenyewe hapa tunawategemeeni nyie mloko huko, mtu kwamue kwenye mahitaji ya tuliokuwa nayo huko. Sasa wewe unachukua hela ya watu unaenda alafu usirudishe, jamani unakuwa unategemea nini? Unakuwa unategemea nini?
Anategemea kifo kiwe karibu kwake.
Aha. Sasa jamani, kuanzia walioko humu na ambao wameshakuwa huko na wanaotarajia kwenda huko, jamani mjifunze kwa hili. Sasa hivi hichi kipindi watu yani niseme tu sasa hivi asilimia kubwa watu roho zao zimeshakula kinyesi, hawako sawa tena.
Ugumu wa maisha mtu unamfanyaga mtu anakuwa kama mwenda wazimu.
Watu wamevurugwa.
Watu wameshachanganyikiwa vichwa, hawako sawa tena. Jamani, tujifunze kupitia watu wengine. Kununua sumu kwanza kuua watu sio suluhisho jamani, lakini mjifunze kupitia hizi sadaka zilizotoka kwa ajili ya wengine, maana hao waliotoka wanaokoa watu wengine.
Yes, kweli.
Kwa hizi sadaka zilizotoka hizi, ni hii damu hii imemwaika kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Kwa hiyo msifikirie tu ni Yesu mwenyewe aliyokufa msalabani kwa ajili ya kuokoa watu ambao mpaka leo bado tunaokoana. Kwa hiyo damu nyingine, hii damu iliyomwaika sasa hivi hawa vijana, iwe funzo kwa watu wengine, na mjaribu kufunga roho zenu na mioyo yenu, jambo kama hili lisijitokeze tena. Mjifunze kupitia haya makosa ya wengine. Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Au sio? Kweli vifo vipo, lakini vifo vingine vinakuwa si sababisho la Mungu na si sababisho, inakuwa sababisho ya kujitakia mwenyewe mtu binafsi. Basi neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power na mashabiki ambao wanakufuatilia Chocolate, na wazifa zako wamezisikia, maneno yako ya ukweli wamesikia, na ushauri wako wameusikia, neno la mwisho kwao.
Jambo la kwanza, mimi nawapenda na ambao bado hawaja subscribe Ga Power TV wawahi mapema, limradi waendelee kupata taarifa zetu kila siku. Na isitoshe kwa wale ambao hawanifuatilii, jamani, acha nicheke kwanza. Kile kilichoandaliwa kwa ajili yenu kitumieni kama kilivyo. Cause pale mtu anapokuwa kwanza amekaa down, ametulia, jamani, siku zote wanasema kondoo ukimwona ameinama anakuwa ametunga sheria.
Ndio.
Anatunga sheria zake mwenyewe. Kwa hiyo na ngoma yangu.
Au sio?
Japo sijui nataka nini, sijui ninachokitaka.
Okay.
Lakini najua na yenyewe pia nitaiachia. Sanaa hapa kwetu haiombe vitu vingi. Kwa wale wenye haraka nayo waende, sisi tunaenda nao taratibu. Ukiwa na haraka nao mwisho wa siku pale utakapoishia ndo utajua wewe mwenyewe na Mungu wako.
Feli.
Kwa hiyo mimi sina haraka. Sasa hivi kwenye sanaa na takriban miaka 3 naenda miaka 4 na sina haraka nayo.
Okay.
Kwa hiyo wale wa newcomer tunawakaribisha kwenye sanaa yetu ya kambini, haibadiliki, tofauti na ubishi kila siku wa kubishania hela, wenyewe wenye hela zao. Mimi sina hela.
Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Ya hii hapa ni Ga Power TV na Mwamba the King OG, nikiwa kwenye microphone behind, nikiwa na Chance Kivuruga kama king. Nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.